Hi guys, mambo zenu, welcome back to my channel. Na kama leo ndio siku yako ya kwanza kabisa kuja hapa, karibu sana, naitwa Jane. So guys, today I have a guest. Niko na dada Viola ambaye anafanya vitu vingi sana, na leo ningependa kuongea naye atupe story yake na pia upate kumjua, probably utajifunza kitu au vitu vichache kutoka kwake. So Viola, karibu sana katika channel yangu.
Asante sana.
Just tell my good people who you are na unafanya nini.
Mimi naitwa Viola kama Jane alivyokwisha kunitambulisha. Naitwa Viola Julius na nafanya kazi katika taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Sadaka. Ila ukiacha hapo ni msomaji mzuri wa vitabu na pia ni digital influencer, kwamba tunatumia internet au mitandao ambayo watu wamezoea kuitumia kwa ajili ya vitu vya kawaida kuelimisha watu kuhusu matukio ambayo yanaendelea kutokea.
You guys, you know kwamba anapenda sana kusoma vitabu. Mmemsikia Viola anasema anapenda sana kusoma vitabu. How did you start?
Oh, that's a hard one. I don't really remember how I started reading books, lakini nakumbuka kipindi nikiwa mdogo nilikuwa na access ya vitabu. Yaani niliweza kupata vitabu kwa urahisi kwa sababu mama yangu alikuwa anakuja labda na vitabu, ananiletea kama zawadi, na hata binamu zangu tulikuwa tunabadilishana vitabu. Na shule ya msingi nilosoma tulikuwa na library. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilikuwa ninapenda kukifanya wakati nikiwa shuleni ilikuwa kuspend muda library kuliko kukaa darasani. Kwa hiyo nikajikuta kwamba napenda kusoma zaidi hadithi za vitabu kuliko vile vitabu vya darasani, lakini nikaja kugundua kwamba wale wote walioandika walisoma, kwa sababu yani kutokana na hivyo nikawa influenced both kusoma material ya darasani na kusoma vitabu. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho kilinivutia kwanza ni hadithi, namna ambavyo zimeandikwa, lakini kitu kilichonifanya nisome ni ile accessibility ya vitabu, kwamba vitabu vilikuwa vinapatikana.
Unafikiri kuna umuhimu gani wa kusoma vitabu?
Umuhimu wa kusoma vitabu upo na ni mkubwa, kwa sababu I've noticed kwamba when reading a book unakuwa unasoma ile first hand information kutoka kwenye akili ya mtu kuja kwenye karatasi. Na mimi kwangu that's amazing. That hicho ni kitu ambacho ni kitu ambacho yani ni kikubwa, kwa sababu mimi nikikaa na mawazo yangu, kuna mawazo ambayo nawaza na nafikiria nasema, mtu mwingine haezi kuwa anawaza hivi. Lakini unaposoma vitabu unagundua kwamba kuna watu ambao wanawaza zaidi yako. Kwa hiyo umuhimu wa kusoma vitabu ni mwingi, kwa sababu unaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na watu wengi. Sawa? Unaweza kujifunza kuhusiana na vitu vingi. Na sio hiyo tu, unaweza ukapata zile information sahihi kuhusiana na vitu kutokana tu na kusoma vitabu. Kwa sababu watu wengi ambao wameandika vitabu huwa wanafanya research kabla ya kuandika vile vitabu vyao, kwa wanakuwa wanakusaidia wewe msomaji kuweza kutanua akili yako. Na kama tunavyojua, watu wanasema kwamba mazoezi ni mazuri kwa ajili ya mwili kwa sababu yanatanua mishipa na kila kitu. Pia usomaji ni mzuri kwa ajili ya akili kwa sababu unatanua mishipa ya akili, unakuwezesha wewe kuweza kuwaza na kufikiria nje ya vile ambavyo ungefikiria kama ungekuwa hausomi vitabu. Kwa hiyo yani pana umuhimu mkubwa sana wa kusoma vitabu. Na kama unatuangalia sasa hivi na sio msomaji, unaweza kuanza kusoma. Na sio lazima uanze na kitabu chenye kurasa 300, kwa sababu nahisi hapo ndo watu wengi huwa wanafeli. Kwamba mtu anasikia umuhimu wa kusoma vitabu, kwa anaona akiangalia watu wengi wanasoma vitabu, kwa naye anatamani kusoma vitabu. Lakini kwa kuanza anataka aanze kama wale ambao amewakuta. Kwa anaanza kusoma vitabu vya kurasa 500, alafu anajikuta kwamba anaishia katikati.
Ambayo ishaanza kusoma muda mrefu.
Unaweza ukaanza kwa kusoma hata articles kila siku, kwamba unahakikisha kwamba siku haijapita labda umesoma articles 3 4, na hivyo inakupelekea wewe kukua, kwamba usiposoma unajihisi kwamba mbona sijasoma leo.
Yeah, okay. Kwa sababu mimi pia napenda sana kusoma, so huwa naamini kwamba mtu ambaye huwa hasomi vitabu na anatamani kuanza kusoma vitabu, Inakuwa ni vizuri zaidi kama ataanza na kitu ambacho ni chepesi, yani kile kitu ambacho ni rahisi sana kwa kukisoma.
Mhm.
Lakini pia inabidi awe anachagua kitu ambacho kinamuinterest yeye, yani kinamfurahisha yani.
Yeah, ukweli kabisa.
Ukisema unaenda kusoma business alafu wewe you're not interested into business, yani utaona kusoma ni kugumu sana, yani kwa utaamua kuacha.
Utaacha. Mhm.
Lakini kama unapenda stories, then just find a novel afu ukaanza kuisoma, then slowly, kama unavyosema Viola, so you go slowly unapata kitu ambacho unakipenda.
Unakipenda.
So Viola, for me when a person asks me like kitabu gani ni unakipenda sana au katika vitabu vyote ambavyo umevisoma kitabu gani ni your favorite, huwa siwezi kujibu hili swali kwa sababu nahisi kama nina favorites like na vitabu vingi ambavyo nasema ni nakipenda hiki kile kile kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Do you have one book ambayo unasema this is my favorite book?
Okay, with an exception of the Bible, I do not have a favorite book.
Yeah, yes.
Na mtu akiniuliza what's my favorite book, I'll be like, okay, kwa upande upi? Sawa. Kwa mfano, kwa upande upi na kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu nikija kwenye hata stori za kawaida zimegawanyika. Tuna thrillers, tuna romantic, ukija pia vimegawanyika, ukija kwenye vitabu vya kawaida vimegawanyika, kuna relationships books, kuna money, kuna career wise, kwa inategemea. Mimi pia hilo swali ni gumu sana kwangu. Na inategemea pia na muda huo nimesoma vitabu vingapi. Mimi huwa sinaga my favorite book, ila nakuwa na a favorite book kwa wakati fulani, kwamba this is my favorite book kwa wakati huo, lakini at any time, kwa sababu ninaendelea kusoma, it could just go from favorite to non-favorite.
Oh, okay. Yeah. Ni kitu gani ambacho umejifunza kama isinge, yani kama ungekuwa hausomi vitabu usingeweza kujifunza hicho kitu?
Kitu ambacho nimejifunza ambacho kama ningekuwa sisomi vitabu nisingekijua ni the power of positive thinking, na ile kwamba you can talk to your subconscious mind na unaweza ukafanya mambo makubwa kwa kuelewa kwamba wewe unataka kufanya kitu gani. Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo hatufundishwi sehemu yoyote. Na kitu kingine kikubwa ambacho nimejifunza kutokana na kusoma vitabu ni kuhusiana na fedha. Unajua sisi wa Tanzania, sijui kama na kwa wengine ipo, ila nitasema kwa sisi wa Tanzania, ni ngumu mtu kukuambia kwamba ninalipwa mshahara kiasi fulani, kiasi fulani nakitumia kwenye renting, kiasi fulani nakitumia kwenye hiki na hiki.
Yeah.
Ni vitu ambavyo hatuko huru kuvisema.
I agree.
Lakini nimepata hizi information kutoka kwenye vitabu ambavyo vinaongelea masuala ya fedha. Vingi ambavyo nimevisoma vimeelezea haya.
Umeongea kuhusiana na positive thinking. How can you be positive all the time? You know, wakati mwingine mimi huwa najaribu sana kuwa, nilisoma kitabu cha The Power of Positive Thinking cha, who is this guy? Dr. Is it Vincent? You don't know the book?
I don't know the book.
Okay, so he talks so much about the power of positive thinking and like akanachukua vitu vingi from the Bible, anafanya ana relates how things are in the Bible na pia vitu ambavyo unatakiwa mtu uvifanye ili uendelee kuwa positive. Lakini kwa maisha ambavyo yanakuwa yanaenda, nahisi kama ni ngumu sana kuwa positive muda wote. Wakati mwingine unaumwa, wakati mwingine hauna pesa, wakati ili maisha yanakuwa hayakuendei vile ambavyo yanatakiwa kuenda. So how do you stay positive all the time?
So it's hard to stay positive all the time, sawa? Hasa ukiangalia namna ambavyo vitu vinatokea na namna ambavyo maisha yanakwendea, sawa? But in any point at a time when I find myself nimeanza kuwaza vingine, I'm like, oh my God, but I'm like God because I was created in the image of God.
Ah, so you call yourself out. Okay.
So he who kept me in this situation will take me out of it. Sawa? Because he knows kwamba he kept me in this world and ana sababu ya mimi kuwepo. So this is just a tiny thing, sawa? And one of the things that imenisaidia mimi kuendelea, not kuendelea, kuwa positive na kuendelea kuwa positive ni kwa sababu ninaongea na watu wengine, na sio tu kuongea, nasikiliza. There are lots of people who've gone through stuffs, wakikuhadisia you like, oh my God, why do I complain?
This is just okay.
Sawa, you see people who've gone through stuffs and you're like, Mungu wangu, mimi ninakufuru kulalamika au kuwaza kwamba hiki na hiki sio sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinanisaidia kuwa na mind ambayo it's positive most of the times, not all of the times, but most of the times. Yeah.
Oh, okay, that's really nice. I like how you put it, kwa sababu ukishaongea na watu wengi and unajua maisha yao yalivyo, and then ukilinganisha na wewe unajikuta, yeah, you're like, "Oh my God, I love my life."
You're like, I'm blessed, you know?
Yani you have that, yeah.
Yeah, and
If you were to recommend a book kwa mtu ambaye haja anapenda kusoma lakini hajaweza kupata ile motive ya kusoma, kitabu gani ambacho utapenda kumrecommend?
Okay. If I'm to recommend a book to anybody, kwa sasa hivi and mind you I said kwa sasa hivi, I'd recommend these two books.
Yes.
Cha kwanza ni I Can, I Must, I Will. And we all know why we should read this book, you know? And kitabu cha pili ni
Can you, unaweza kusema mwandishi? Of course. I know mwandishi, but I want you to say the mwandishi. So I'm like, I don't want to say it, but I want you to say, yeah.
Okay, ni kitabu cha Dr. Reginald Mengi. Na, by reading that book you get to understand, kwa sababu wengi wetu we've seen IPP, we know many things, lakini, reading that book is
Yeah, like umezaliwa, you find IPP ipo or imekukuta perhaps, but we have seen it. So yeah, it's a good example.
It's a good example kwa sababu ni kitu ni mtu ambaye watu wengi tunamjua, sawa?
Yeah.
Alafu kupata nafasi ya kusoma kuhusiana na yeye alikotoka, sawa, na mpaka akawepo, ni kitu ambacho kitakupa motisha. Yeah. Na kitabu cha pili ni The Smart Money Woman, kimeandikwa na Arese. So hichi kitabu cha pili nakirecommend kwa sababu ni kitabu ambacho mwanamke yeyote au mtu yeyote ambaye anataka kuelewa zaidi kuhusu finance, kuhusu hela, akisome. Na nimekirecommend kwa sababu kimeandikwa katika mazingira, not even mazingira, wale characters wake ni characters ambao mtu unajiona kabisa, huyu ni mimi. Eh?
It's funny kama umerecommend that book actually. My friend Rahma has been recommending that book like quite a number of time, and I was like, "Okay, I'm gonna read it, I'm gonna read it."
Okay, so you're gonna read it finally, and you're gonna give it back.
So yes, I'm gonna read it. Actually, so I have the book. See, guys. Ah, yay!
Oh, yeah.
Thank you for this. So I'm gonna be reading this and I'm gonna be reviewing it.
Karibu.
Actually, how about I read it and we review it, you and I, and probably Rahma, my friend, has read it as well, so we can sit together and actually review it and what we have learned from the book, and then to like share tulijifunza from the book, and we get to share with you guys as well.
That would be perfect.
So mtaona like what we have learned from this book na why you should go find it. So we'll do that probably.
We will.
So guys, I still have a lot of things to talk to Viola, but I think I'm not gonna, so this video is going to be quite long na sitaki iwe ndefu sana. So what I'm gonna do is that video ya leo itaishia hapa, lakini we'll keep talking and I'll share another video, the part 2 of it. Now we are going to talk about now her work, kitu anachokifanya katika Sadaka Network, na pia kitu kingine nachotaka kuzungumza naye ni jinsi gani mwanamke anaweza kafanikiwa katika mambo anayokuwa anayafanya. So kama hauja subscribe, make sure una subscribe for next week. Nitashare pia story nyingine ya Viola ambayo tutaendelea kuongea hapa. So make sure you do subscribe and share with your friends.
Please subscribe. I love her videos so much, so please subscribe, please, please.
Thank you so much for loving my videos actually. Ooh, that means a lot.
Oh.